من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ومن يضلل فلا هادي له.
Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sisi waja wake, anatupenda sisi waja wake na anatutakia kheri, na anatutakia kheri. Idha ufahamu maisha yako huko akhira yatakuwa ni mazuri, sababu kikao hichi kinatajwa mahala patukufu. Wametenga muda wao, wamekaa katika nyumba yangu, wanafahamishana na wanafundisha. Na akasema tena Allah, walaqad huna, akasema tena Allah, walaqad atainaka, na wallahi hakika tumekupa wewe Muhammad sab'an minal mathani, aya saba zinazosomwa mara kwa mara, aya za Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina majina mingi, inaitwa Fatihatul Kitab, Sab'ul Mathani, Suratul Salah, Ummul Kitaba. Walaqad atainaka, na wallahi hakika tumekupa wewe Muhammad sab'an minal mathani, aya saba zenye kusomwa mara kwa mara. Wal Qur'an al-azim, na Qur'an iliyokuwa tukufu mno. Warawa al-Bukhari, na amepokea al-Imam al-Bukhari an Abi Sa'id bin al-Mu'alla qal, kutoka kwa Abu Sa'id amesema, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alipita mtume rehma na amani ziwe juu yake, alipita mtume rehma na amani ziwe juu yake. Wa ana usalli, na mimi nilikuwa ninasali wakati mtume anapita. Fadaani, akanita mimi mtume nikiwa nimo kwenye swala. Falam atihi, sikumwendea, hatta sallaitu, mpaka nikamaliza kuswali. Thumma ataitu, kisha nilipomaliza kuswali nikamwendea mtume. Faqala, akasema mtume kuniambia mimi, ma manaka an taati, jambo gani limekuzuilia hata usije? Faqultu, nikamwambia, kuntu usalli, nilikuwa ninaswali ewe mtume wa Allah. Faqala, mtume akasema, alam yaqulillah, hivyo hakusema Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, istajibu lillahi walirrasul, mwitikieni Allah na mtume wake, idha daakum, pale ambapo wanapokuiteni. Mwitikieni Allah na mtume wake wanapokuiteni. Na aya hii imeshamili katika maeneo tofauti tofauti, pale ambapo unaposikia kwamba Allah amewaita waja wake kwa kuwaamrisha mambo na mtume akawafahamisha akawaamrisha mambo, basi mwitikieni pale ambapo anapo ama wanapokuiteni. Thumma qala, kisha akasema, ala uallimuka, hivyo sikufundishi mimi, a'dhamu sura, sura iliyokuwa tukufu, fil Qur'an, katika Qur'an, qabla an akhruja min almasjid, kabla sijatoka humo msikitini sikufundishi sura iliyotukufu zaidi. Fadhahaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liyakhruja, mtume akawa anaenda atoke. Anasema Abu Sa'id, fadhakkartuhu, nikamkumbusha. Faqala, akasema, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zinastahili kwa Mola wa ulimwengu wote Allah. Hiya sab'ul mathani, anamwambia hiyo ni aya saba zenye kusomwa mara kwa mara. Wal Qur'an al-azim, na Qur'ani iliyotukufu, alladhi utituhu, ambayo niliyopewa. Sab'ul mathani ni suratul Fatiha. Haitimii swala, swala haisihi Bila ya kusoma Suratul Fatiha. Kwa nini swala isisihi? Kwa sababu Suratul Fatiha ni nguzo katika swala, ni lazima isome. Wa an Sayyidina Abi Huraira, na kutoka kwa Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, Ummul Qur'ani, mama wa Qur'an, hiya sab'ul mathani, ni aya saba zenye kusomwa mara kwa mara, aya za Suratul Fatiha. Kwani aya saba au sita? Suratul Fatiha ina aya saba. Miongoni mwa aya yake ni kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ni aya kamili katika Suratul Fatiha. Sasa tutakuja kuangalia mbele namna gani ya kuisoma bismillahi na vipi Mtume aliisoma bismillahi, kaisoma au hakuisoma? Je, bismillahi ni aya katika mashafu zote? Ukiangalia aya ya kwanza ya Suratul Fatiha ni bismillahir rahmanir rahim. Katika Qur'ani bismillahi imetumika kama ni aya kwenye sura mbili. Katika Suratul Fatiha ndiyo aya ya kwanza, na katika Suratul Namli, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Lakini mwingineko haikutumika kama aya, imetumika kama ni kipambanuzi baina ya sura na sura, ni kipambanuzi baina ya sura na sura. Ndiyo wakisema kwamba tulikuwa sisi tunafahamu kumalizika kwa sura moja kuja sura nyingine, hatta nasmaa bismillahir rahmanir rahim, mpaka tunasikia bismillahir rahmanir rahim. Ummul Quran, mama wa Quran, hiya sab'ul mathani, ni sab'ul mathani. Sab'ul mathan ni aya zenye kusomwa mara kwa mara. Wal Qur'anul azim, na Qur'ani iliyokuwa tukufu. Waqala al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari amesema tawatarul khabar, imekuja habari kwa njia ya tawaturi. Nini tawatur? Unaposikia tawatur ni yale ambayo walioyanakili wingi, ma naqalahu aljamu, ni lile jambo walilolinakili waliokuwa wingi, ambao wingi hao la yumkin tawatauhumul kadhib, haiwezekani kwa wao kuwatuhumu uongo, amithlihim, kuanzia yule wa mwanzo wao, ila muntahahu, mpaka kumalizika kwa wa mwisho wao. Hii habari imekuja kwa njia ya tawaturin, maanake mpaka inapatikana kwa Mtume, imekuja wale wote wale, huwezi kuwatuhumu uongo. An Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, anasemaje Mtume? La salatu illa biqiraati ummul Quran, la salatu illa biqiraati ummil Quran, hakuna swala isipokuwa kwa kuisoma Suratul Fatiha. Maana yake haisihi swala isipokuwa kwa kuisoma Suratul Fatiha. Ndiyo makusudio yake, la salatu illa biqiraati ummil Quran. I'lam, tambua, anna rabi'a arkani salah, kwamba nguzo ya nne ya swala qira'atul Fatiha, ni kuisoma Suratul Fatiha, nguzo ya nne katika swala. Swala ina mambo yake, kuna nguzo katika swala, kuna haia, kuna vipambo tu, kuna vitu hata usipovileta swala haibatiliki, kuna vitu vya sunna katika swala vile vile. Sasa anasema kwamba i'lam, tambua, anna rabi'a Arkani swala, kwamba nguzo ya nne ya swala qiraatul Fatiha, kisomo cha suratul Fatiha. Na tuwe makini Waislamu tunapoisoma suratul Fatiha. Tunapoisoma suratul Fatiha tuwe makini tuisome vilivyokuwa ndivyo. Wapo baadhi yetu wanaisoma suratul Fatiha lakini wanaisoma sivyo. Utaisomaje suratul Fatiha? Unatakiwa kwamba uchunge makhraji ya harfu zake zinavyotoka. Kila herufi ya Qur'an kwenye kinywa cha mwanadamu ina mahala pake maalum inatoka, na inatakiwa herufi hiyo ikatolewe kama inavyotakiwa. Ukitoa ndivyo sivyo, ndio itakuwa imekosekana ile ibara inayosema i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu. Kinywa cha mwanadamu kupitia herufi za Qur'ani tunazigawa kwenye maeneo matatu kwa matano: kwenye ulimi, kwenye koo, kwenye midomo miwili, lakini kwenye jaufin, kwenye uwazi na kwenye pua. Sasa humo ndo harfu za Qur'an zinatoka. Kwa mwenye kusoma ahakikisha anapita kila herufi mahala pake, kwamba nguzo ya nne ya swala qiraatul Fatiha, ni kisomo cha suratul Fatiha. Kuna vitu ukivifanya katika suratul Fatiha wakati unaisoma, basi inapelekea kubatilika swala yako. Kuna vitu na kinachobatilisha swala katika usomaji ni lahanun. Nini lahanu? Lahanu ni makosa au akhtaun. Na makosa katika usomaji yamegawanyika sehemu mbili. Kuna lahanu aljali wal khafi, kuna makosa ya uwazi na kuna makosa yaliyofichikana. Allahanu aljali ni makosa ambayo utakapoyaleta katika usomaji yanabadilisha ile maana halisi ya kile ulichokisoma. Mfano, mtu anaposoma alhamdulillahi rabbil alamin, katika hii akafanya ishba, akavuta pale alhamdulillahi rabbil alamin, iwe alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin, akisoma maliki yaumiddin ni makosa, ni kosa hilo. Iyyaka na'budu, akasoma iyyaka na'budu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zote ni lahnul jali, zinapelekea mpaka swala inabatilika kabisa. Kwa anasema i'lam, tambua, fahamu, ewe Muislamu, ewe mu'min, ewe mwenye kuswali, hutakiwi uswali kiimma, yani kufatafata mkumbo. Mtume anasema la yakun ahadukum imman, asiwe mmoja wenu ni mwenye kufuata mkumbo mkumbo tu. Watu wakenda huku naye kaenda, watu wakenda huku naye kaenda. I'lam, tambueni, jueni, anna rabia arkani swala, ya kwamba nguzo ya nne ya swala qiraatul Fatiha, ni kisomo cha suratul Fatiha, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, katika kila rakaa, lilimami, kwa imam muongozaji, wal maamumi, na maamuma ambaye mwenye kumfuata imamu, wal munfarid, na mwenye kuswali peke yake pia vile vile. Wala tasqutu, na wala haidondoki, na wala haianguki. Nini hakianguki? Kule kusoma suratul Fatiha, illa, isipokuwa Anil maamumi, kwa yule maamuma, alladhi adraka al-imama, ambaye aliyemdiriki imamu rakia, hali ya kuwa amerukuu. Hapa tufahamiane vizuri Waislamu. Mtume anasema la salatu illa bifatihatil kitab, hakuna swala, swala haikubaliki isipokuwa lazima usome suratul Fatiha. Hapa anasema wala tasqutu, wala haidondoki hiyo suratul Fatiha illa, isipokuwa inadondoka, yani istithnai hapa, isipokuwa inadondoka, maanake haisomi suratul Fatiha anil maamumi, kwa yule maamuma. Maamuma yupi? Alladhi, ambaye adraka al-imama, amemdiriki imamu wake, rakian, anakuja msikitini, anaingia, anamkuta imamu wake amerukuu. Je, maamuma huyo asome suratul Fatiha? Hapa inadondoka. Fa innahu, hakika kwake yeye, tuhsabu lahu hadhihi rakaa, inahesabiwa kwake yeye ni rakaa. Amekuja imamu amerukuu na yeye atarukuu pale. Lakini tulitoa tanabahi, miongoni mwa makosa mengi yanayofanywa na wenye kuswali, wanapokuja wakamkuta imamu amerukuu, na wao moja kwa moja wanarukuu bila ya kuleta takbiratul ihram. Kuna takbiratul ihram na kuna takbiratul intiqal. Takbiratul ihram tumesema katika darasa za nyuma ina masharti yake. Miongoni mwa masharti ya takbiratul ihram ni lazima uilete hali ya kuwa umesimama. Ikiwa wewe huna maradhi, ndiyo makusudio yake, isije kafahamika, je, sasa anayeumwa kaja ikakaa kwenye kiti akaleta, ndio itakuwa haijasihi. Yule ambaye tunamaanisha kwamba unapoileta Allahu Akbar uko kwenye kisimamo, sio Allahu Akbar ushainama, kama wanavyokuja watu wakamkuta imamu amesharukuu na wao wanataka waiwahi rakaa, wakifika Allahu Akbar nao wanarukuu. Allahu Akbar, alafu ndipo unarukuu. Ndio masharti ya takbiratul ihram. Kwa hapa hutosoma suratul Fatiha, utaleta takbiratul ihram, Allahu Akbar, Allahu Akbar, utarukuu. Sasa suratul Fatiha hapo hutoisoma. Anasema fa innahu, hakika tuhsabu lahu hadhihi raka, itahesabiwa kwake yeye hii raka, wa in lam yaqra fiha al-Fatiha, ijapokuwa hajaisoma suratul Fatiha, bil ijma'i, kwa ittifaqi, kwa makubaliano ya wana wazuoni, kwa makubaliano ya wana wazuoni. Kule imekuja la salata illa bifatihatil kitabi, hakuna swala isipokuwa yule ambaye liman lam yaqra bifatihatil kitab, asiyesoma suratul Fatiha. Katika mazingira haya basi mtu hatoisoma na itahesabika hiyo rakaa ameipata bil ijma'i, kwa ittifaqi, makubaliano ya wana wazuoni. Naqalahu al-Imamu Ibn al-Mundhiri, amenakili Imam Ibn al-Mundhir fi kitabihi, katika kitabu chake Al-Awsat. Kitabu chake kinaitwa kitabu hicho Al-Awsat. Katika kitabu hicho katika mujalladi wa 3 ukurasa namba 115 anasemaje? Waqad kana fil mas'alati khilaf qabla dhalika thumma istaqarra al-ijma' fi. Mwanzo kulikuwa na khilafu ya wanazuoni, lakini kisha wakatulia wanazuoni kwa kupatikana ijma' yao. Huu ndo uzuri wa watu kupata muda wakakaa darasani wakaweza kuyajua masala kupitia kwenye marajiu mbalimbali. Na utaratibu kama huu Ndio utaratibu aliyoutumia Mtume kwa maswahaba wake. Mtume alikuwa akiwafundisha maswahaba wake, akiwafafanulia, akiwaelekeza, na ndiyo itamwezesha mtu kuweza kutekeleza ibada zake kwa uhakika kabisa, sio qila waqala. Nimesikia kwenye redio pamesema, nimesikia kwenye TV pamesema, nimemsikia shehe fulani. Hakuna kumsikia shekhe, hakuna nimesikia. Kakae darasani usome, upate masala ili upate ufafanuzi wa mambo. Hii ndo misingi iliyokuwa mizuri. Utasikia mingi tu, kama kusikia utasikia sikia mingi tu, mengine ya batil, mengine hayafai. Haya, mtu anakwambia kwamba Allah anasema nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu, faatu harthakum anna shitum, waendeeni wake zenu au yaendeni mashamba yenu, anna bimaana kaifa, vyovyote vile mnavyotaka. Kwa hiyo mmeruhusika mpaka mkiwaingilia wake zenu katika sehemu za kinyume na maumbile, kwa sababu anna shitum, mnavyotaka hivyo hivyo. Ukakamata hapo ndio iko hivyo. Sasa hapo panataka maelezo na ufafanuzi kabisa. Ndio wapo wanaotumia kauli hizo kwa kuweza kupotosha umma kabisa. Kwa anasema ilikuwa haya masala khilaf kabla dhalika, lakini baadaye ikapatikana itifaki ya wanazuoni wakakubaliana. Faqala, amesema Imam Ibn al-Mundhir fi kitabihi al-Awsat, anasema ajma'a al-khalqu, wamekubaliana watu, anna kulla man adraka al-imam, kwamba kila yule ambaye atakayemdiriki imamu rakian, amerukuu, faraka amahu, akarukuu pamoja naye. Sio anakuja imamu karukuu, anamuona yule anakuja juu, japo hakuleta ile sami Allahu liman hamida, ashamuona naye akarukuu haraka haraka, huyo hajaipata hii raka. Anasema anna kulla man adraka al-imam, kila yule ambaye atakayemdiriki imamu rakian, hali ya kuwa imamu karukuu, faraka amahu, akarukuu na yeye pamoja naye, adraka tilka rakaa, mtu huyo ameipata rakaa hiyo, hata kama hajasoma suratul Fatiha, hata kama hajasoma suratul Fatiha, basi mtu huyo ameipata rakaa hiyo. Wa qira'ataha, na kisomo chake. Ama dalilu, ama dalili wujubi qira'atiha, ya kuwajibika kisomo chake, ala al-imam, juu ya imamu, wal munfarid, na yule mwenye kuswali peke yake. Fa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, la salatu, hana swala, liman lam yaqra bifatihati alkitab, yule ambaye hajasoma suratul Fatiha. Unasemaje kwa yule ambaye Mkristo kaslimu jana anakuja kuswali? Anaposlimu mtu kutoka kwenye dini yake ya Kikristo akaingia katika dini ya Uislamu, anakuwa tayari ameshawajibikiwa kutekeleza ibada, atatakiwa lazima na yeye aswali, lazima na yeye afunge. Sasa kaslimu jana, atawezaje kusoma Qur'ani huyu? Na Mtume anasema katika hadithi, la salatu liman lam yaqra bifatihati alkitab, hana swala yule asiyesoma suratul Fatiha. Na huyo anakuja haijui hata ile alifu, sio suratul Fatiha, hata alifu haijui. Je, asiswali mpaka atakapojifundisha suratul Fatiha? Ataswali kama kawaida. Na tulisema katika darasa za nyuma ya kwamba ikiwa hajui suratul Fatiha ataleta zile tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, subhanallah. Pale mahala pa kuleta suratul Fatiha ataleta hizo. Ikiwa hata hizo hajui, Atakaa kimya kiasi cha kusoma suratul Fatiha, kisha atarukuu na swala yake itakuwa sahihi. Kwa lazima haya maswala tuangalie hizi hadithi zinavyokuja, usije ukaitumia hadithi hii ukaja ukamtoa aliyeslimu jana kwamba wewe swala haisio sababu husomi suratul Fatiha. La salatu, hana swala, ay la tuqbalu salatuhu, haitokubaliwa swala yake, liman lam yaqra bifatihatil kitab, yule asiyesoma suratul Fatiha. Wa huwa mutawatirun, nayo imekuja hii kauli kwa njia ya tawatur. Tumesema tawatur ni yale ambayo wanayoyanakili wingi ambao ni vigumu kuwatuhumu kwamba wao ni waongo. Maanake hii habari imekuwa ni ya ukweli. Kama qala al-Imam al-Bukhari, kama alivyosema al-Imam al-Bukhari, wa fi lafdhin, na katika tamko, akhrajahu al-Ismail min tariq al-Abbas bin al-Walid an-Narsi ahadu shuyukh al-Bukhari, mmoja wa mashekhe wake Imamu al-Bukhari. Nao walikuwa na walimu wao hawa. Ndio maana Allah akasema wa fauqa, na kila panapo mwanachuoni pana mwanachuoni aliye juu zaidi. Na wao walikuwa na walimu wao, na Mtume Muhammad alikuwa na mwalimu wake naye Jibril alayhi salam. Ndio daraja ya ilmu inakwenda hivyo. Sasa utakapokaa ukajinadi mbele za watu, mimi ninajua kila kitu, aje mtu yoyote hapa tupambane, tushindane. Ilmu haiko hivyo. Kila panapo mwanachuoni basi yuko mwingine yuko juu, na huyo aliye juu yuko mwingine aliye juu, ndio hivyo hivyo. Ndio kama ilivyokuja katika riwaya, anasema an Sufyan, kutoka kwa Sufyan, bihadha al-isnad, kwa maegemezo haya, bilafdhin, kwa tamko jingine. Sasa la tujzi'u salatun la yuqra'u fiha bifatihati alkitab. Maneno haya na haya huko sawa sawa. La salatu liman lam yaqra bifatihati alkitabi, na maneno haya la tujzi'u salatun la yuqra'u fiha bifatihati alkitab, yani imekuja tu kwa kauli, kwa lafdhu tofauti, lakini maana ndiyo hiyo hiyo. Yani haijuzu swala kwa yule ambaye hajasoma suratul Fatiha. Wadalilu ala wujubi qira'atiha, na dalili ya kuwajibisha kisomo chake, fi kulli rak'atin, katika kila raka. Dalili ipi inayoonyesha kwamba kila rakaa usome suratul Fatiha? Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, lilmusii salatihi, kwa yule swahaba ambaye aliswali vibaya sala yake. Ilikuwa swala ya sunna tu, huyu kaiswali vibaya akarejeshwa, rudi kaswali tena wewe. Swala haitaki maskhara, swala sio ibada ya kuja ukaripua ripua. Swala inataka utulivu, swala inataka unyenyekevu, swala inataka mazingatio, swala inataka tafakurin, sio swala kwamba iripuliwe tu haraka haraka. Kambwa rudi, hiyo swala haijakamilika hiyo, sababu ni ibada kubwa. Maana yake ibada ya swala ndiyo ufunguo wa kukubaliwa matendo mengine. Mwanadamu anatenda matendo mingi. Kuna ibada ya funga ya Ramadhani, mtu anakaa mwezi mzima hali hanywi, mchana mzima mpaka jioni. Kuna ibada ya zaka, mtu anatoa mali yake. Kuna ibada ya hija, mtu anatoa mali yake kwenda kuhiji. Lakini zote hizo haziangaliwi ya kwanza swala. Mtume anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawma al-qiyama as-sala, Ibada ya mwanzo itakayohesabiwa kwa mja siku ya Kiyama ni nini? Ni ibada ya swala. Fa in wujidat tamma, baada ya kupekuliwa na kuangaliwa swala ikakutikana kwamba imekamilika vizuri, basi Mtume anasema qubila baqiya amaluhu, na matendo yake mengine yote yatakubaliwa. Sasa unafikiri swala inaswaliwa tu hivi hivi? Na swala Waislamu wengi yaumal qiyama watajinadi wakisema, ya Rabbi, tuliswali sisi. Yani kundi kubwa watakuja kuambiwa nyinyi hamjaswali. Sisi tunafikiri ya kwamba ibada ya swala ni kuja msikitini tu ukaswali, alafu unapotoka huko mitaani ukanyang'anye, ukadhulumu, ukaibe, ukalewe, ukafanya haramu, ndio swala gani? Kumbe swala ili uhesabike wewe umeswali, unapotoka nje na katika maeneo mengineyo uonekane ya kwamba wewe unakatazika na machafu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza maovu na machafu. Swala iliyoswaliwa kiukweli, yule mwenye kuiswali anakatazika na maovu na machafu. Ndio swala ya kweli hiyo. Kwa hiyo dalili yake inayoonyesha kuwajibika kisomo cha Suratul Fatiha fi kulli rak'atin, katika kila raka, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume, lilmusii salatihi, kwa yule sahaba ambaye aliharibu swala yake, baada ma allamahu, baada ya kuwa Mtume ashamfundisha. Sasa ndio maana tukasema ibada ya swala lazima uisome. Ibada ya swala lazima ukae darasani, sio ibada ya kukopiliwa kopiliwa tu kwamba unakuja watu wanainama unainuka. Ukae darasani ufahamishwe. Sasa huyu sahaba alivyokuwa anaisoma vibaya, Mtume akamfundisha na akamfahamisha. Ndio anasema baada ma allamahu, baada ya kumfundisha ma yaqulu, yale ya kusema, wa ma yafalu, na yale ya kufanya, fi kulli rak'atin, katika kila raka. Thumma if'al dhalika, kisha fanya hayo, fi salatika kulliha, katika swala yako yote. Wa fi riwayatin, na katika riwaya fi sahihi Ibn Hibban, ya sahihu Ibn Hibban wa ghairihi, na wengineo, bilafdhin thumma sna dhalika fi kulli rak'atin, kisha fanya hivyo katika kila raka. Isna wafal ndio maana yake hiyo hiyo. Maana yake haya ni matamko tofauti tofauti tu lafdhu, lakini ndio maana hiyo hiyo moja. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, huku kaisema kwa sigha hii, lakini katika lafdhi katika sahihi ya Ibn Hibban akasema thumma sna dhalika fi kulli rak'atin, kisha fanya kama hivyo katika kila rakaa. Wa dalilu wujubi qira'atiha, na dalili ya kuwajibika kuisoma kwake, ala almaamumi, juu ya maamuma, fi sirriya, katika swala ya siri, wal jahariya, na swala ya uwazi, umumun hadith, kwa hadithi iliyokuja kwa umum, as-sahihaini, tena ilizokuwa sahihi, la salatu liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana swala yule ambaye asiyesoma suratul Fatiha. Hii hadithi imekuja kwa umumu, lakini ina maelezo kama tulivyosema nyuma. Aliyekuwa hajui suratul Fatiha haingii kwamba swala hana, ataleta adhkari na tasbih huku anajifundisha suratul Fatiha. Aliyemkuta imamu amesharukuu haingii katika kauli hii, maanake na yeye atarukuu na hasomi suratul Fatiha na swala yake itakubalika. La salatu liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana swala asiyesoma suratul Fatiha. Wa hadithu sayyidina Ubada bin Samat Na hadithi ya Ubad qala, amesema salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salata subuhi, Mtume aliswali nasi swala ya subuhi, swala ambayo hii kwa tathmini kubwa, misikiti mingi ukienda swalatu subuhi watu wake ni wachache, utapata tu safu moja au safu mbili, takriban misikiti mingi. Je, wengine wako wapi? Wako majumbani mwao wamelala. Kipi kilichowafanya hata wasije wakaswali salatu subuhi au usingizi umewachukua wawe? Sio kweli. Hakuna hata mmoja asiyeweza kutoka nyumbani kwake akaja msikitini wakati wa asubuhi akaswali. Sio kweli. Hajatilia umuhimu tu huyo, lakini kwa lake analolitaka anaweza. Akiwa na safari yake ya kutoka alfajiri, basi saa 8 za usiku ashaamka, alafu anakwambia siwezi mimi kwenda kuswali alfajiri, napitikiwa. Si kweli, si kweli kabisa. Na laiti ingalikuwa kwamba kuna dau maalumu linatolewa, atakayekuja asubuhi kuswali swalatu subuhi kwa jamaa atapewa bahasha. Basi msikitini hapa pangejaa. Au wanaosema hawawezi wanapitikiwa, wao kwa ndo wa mwanzo kuja hapa. Sio kweli kwamba mtu hawezi kuamka akatoka nyumbani kwake akaja msikitini. Wengine wanaswali nyumbani. Nani kakwambia mwanamume anaswali nyumbani? Anaswali salatu subuhi nyumbani. Swala ya mwanamume ni msikitini. Kuswali nyumbani mwanamume kwa dharura tu. Wakati wa asubuhi imepiga mvua kubwa, hakutokeki sawa, swali nyumbani. Unapokaa kidogo ni mji mpya, kuna vichaka vichaka, kuna mbwa, kuna wanyama wanakudhuru. Ukitoka mpaka msikitini watakushambulia, sawa, swali nyumbani. Unapokaa kuna majambazi wanakaba, ukitoka watakupiga mapanga, watakuingilia kwako wavunje, sawa, swali nyumbani. Hao ni masala mengineyo. Lakini uko chini ya msikiti unaswali nyumbani, iwe ni kwa dharura tu. Sasa msikilize Mtume anasemaje, athqalu salati ala almunafiqina, swala nzito zaidi kwa wanafiki, salatu subhi ni swala ya subhi, wa salatu al-isha, na swala ya isha hii. Walau ya'lamuna, lau wangalijua. Na swala hizi takriban ndio swala ambazo zinakuwa zina vishawishi vingi, hasa swala ya isha. Unaonaje timu yako ya mpira inacheza pale Yanga na Simba, mechi inaanza saa 1:30, maanake mpaka muda wa swala bado watu wanacheza mpira, huondoki, hawaondoki watu, tunaona. Walau ya'lamuna, lau angalijua, ma fihima, vile vilivyokuwemo ndani ya hizo swala mbili, swala ya Isha na swala ya asubuhi, kutokana na fadhila zake zinazopatikana, la atauhuma, wallahi watu wangaliziendea hizo swala, walau habwa, ijapokuwa mtu anatambaa anasuta anatambaa, angekuja msikitini kwa fadhila zinazopatikana. Na mwenye kuswali swala ya Isha akaiswali kwa jamaa, thawabu anazozipata kama kwamba mtu huyu amesimama nusu ya usiku anafanya ibada, nusu nzima ya usiku anafanya ibada kwa kuiswali swalatu isha kwa jamaa. Na mwenye kuiswali swala ya asubuhi kwa jamaa, thawabu anazopata kama kwamba usiku kucha amesimama anafanya ibada. Na huyu ikiwa ataanza kuswali rakaa mbili kabla ya kuswali swala ya asubuhi, jitahidi sana usikose rakaa mbili za sunna. Mtume anasema rakaa mbili za sunna kabla ya swala ya asubuhi khairun, ni bora mina dunia wa ma fiha, kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Usikose kuswali rakaa mbili za sunna, na kwa fadhila zake Mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka na maswahaba wake, walirejea wakati wa usiku. Ilikuwa ni usiku mkubwa, karibu na alfajiri tena. Mtume akawaambia maswahaba, kutokana na muda sasa, bora watu wasilale, wasubiri waswali swala ya asubuhi kabisa. Bilal akamwambia, ya Rasulullah, wamechoka, wache wapumzike, mimi ninachukua dhamana, nitawaamsha hao. Watu wakajinyoosha, yeye Bilali akaenda kuegemea kwenye mti hivi, akawa anasinzia pale pale, anajua kwamba ikifika muda nitawaita hawa ili wanyanyuke tutekeleze ibada. Na yeye usingizi ukamchukua pale pale, kalala. Wanakuja kushtuka, jua linawapiga, pengine saa 2 au 1:30 huko jua linawapiga. Mtume anashtuka, Bilali vipi? Ya Rasulullah, nimepitikiwa na mie. Nini alichokifanya Mtume? Alichokifanya Mtume cha kwanza, akaswali rakaa mbili za sunna za asubuhi zile, kisha ndo akaswali salatu subuhi. Kwa nini? Kutokana na fadhila zake zinazopatikana. Sasa mambo haya ndio ya kuyafanya ili yatuzidishie fadhila. Maanake anasema rakaatan, rakaa mbili kabla ya swala ya asubuhi, ukiziswali khairun, ni bora mina dunia, kuliko dunia, sio kuliko Zanzibar, kuliko dunia nzima, wama fiha, na vilivyokuwemo ndani ya dunia. Iangalie dunia ina nini? Dunia ina mali na watu ndio wanagombania mali. Dunia ina vyeo, ina mambo mbalimbali. Sasa vyote hivyo sio bora, vinazidiwa na rakaa mbili zile za sunna kabla ya swala ya asubuhi. Sasa unakosaje fadhila kama hizo Muislamu? Anasema swalla bina Rasulullah, aliswali nasi Mtume salata subhi, swala ya asubuhi. Fathaqulat alayhi alqiraa, kikawa kile kisomo kizito kabisa, kisoma Qur'ani kwa uzuri kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma nsarafa qala, pale ambapo alipomaliza sasa Mtume akawaambia, inni la arakum, inni la arakum, hakika mimi wallahi nimekuoneni. Subhanallah, angalia utukufu wa Mtume, kawapa mgongo vo. Alafu mtu leo aseme tu amchezee chezee tu Mtume, afanye mashara na Mtume, ayafanyie mashara anayoyazungumza Mtume. Mtume nafasi yake kubwa, Mtume daraja yake kubwa, Mtume alipita katika mazingira tofauti, Mtume alipata misukosuko. Ndio maana Allah anasemaje? Am hasibtum, hivyo mnazani nyinyi, antadkhulul jannata, mutaingia tu peponi bure bure. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, ilhali hayajakujieni hayajakufikeni mfano ya wale yaliyowafika wale ambao waliopita kabla yenu nyinyi. Masatuhumul ba'sa wadharra, walipata shida, madhara, wazulzilu, wakatikiswa tena zilzalan shadida, mtikisiko mkubwa. Hatta yaqula ar-rasul, mpaka tena Mtume anasema walladhina ma mata nasrullah, nusra ya Allah itakuja lini? Ala inna nasrallahi qarib. Sasa mtu anamchezea chezea tu Mtume, anafanya istihzai kwa maneno ya Mtume. Mtume anawaambia inni, hakika yangu mimi, la arakum, wallahi nakuoneni, nimekuoneni au nakuoneni, taqrauna, munasoma, waraa imamikum, nyuma ya imamu wenu. Qulna naam, tukamwambia ndiyo. Qala, Mtume akasema fala tafalu, basi msifanye.
Sio imamu anasoma na wewe unasoma, pengine imamu anasoma sura nyingine wewe unasoma huku. Tena katika swala ya jahari anaambia fala tafalu, msifanye illa isipokuwa fanyeni bi ummil kitabi, kwa kusoma suratul Fatiha, mkimaliza nyamazeni. Fa innahu, kwa sababu la salata liman lam yaqra biha, ay bi fatihatil kitab, hana swala asiyesoma hii suratul Fatiha. Katika swala ya jaharin, swala ya kusoma kwa sauti, swalatul isha, swalatul magharibi, salatu subuhi, maamuma yeye asome suratul Fatiha tu, sio imamu anasoma na yeye uko anasoma. Katika swala ya siri basi atasoma suratul Fatiha na sura ya kawaida, na ndio katika maeneo ambayo imam na maamuma wakati mmoja wanasoma. Swala ya jahari anaanza kusoma imam ghairil maghdubi alaihim waladdallin, alafu amin ndio wanasoma maamuma. Lakini katika swala ya siri imam na maamuma wote wanasoma kwa pamoja. Anasema fala tafalu, msifanye illa bi ummil kitab, isipokuwa kwa suratul Fatiha. Fa innahu la salata, hakuna swala, swala haikubaliki liman lam yaqra biha, kwa yule ambaye hajaisoma suratul Fatiha. Waqala al-Imam at-Tirmidhi, na akasema Imamu at-Tirmidhi, aqbahu wa fil babi, na katika mlango, an Abi Huraira wa Aisha wa Anas wa Abi Qatada wa Abdullah bin Amr, thumma qala wal amalu ala hadha al hadith, na kufanyia kazi juu ya hadithi hii fil qiraati khalf al-imam, katika kisomo kusoma nyuma ya imam, inda akthari ahli al-ilmi, kwa wingi wanazuoni, min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kutokana na masahaba wa mtume, watabiina na matabiina. Wa huwa qawlu Malik bin Anas, nao ni kauli ya Imam Malik bin Anas wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa Imam Ahmad wa Ishaqa. Yarawna, wanaona wao alqiraa khalfa al-imam, kisomo nyuma ya imam. Wa Sayyidina Anas bin Malik radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani ziwe juu yake, salla bi ashabihi, aliswali na masahaba wake. Falamma qada salatahu, alipomaliza ile swala yake, aqbala alaihim biwajhihi, akawaelekea hivi anawaangalia. Faqala, akawasema kuwauliza, ataqrauna fi salatikum khalfa al-imam, hivyo nyinyi munasoma katika swala yenu nyuma ya imam, wal imamu yaqra, hali ya kuwa imamu naye anasoma. Fasakatu, wakanyamaza kimya. Qalaha thalatha, Mtume akasema maneno hayo mara tatu akiwauliza, ataqrauna fi salatikum khalfa al-imam, ataqrauna fi salatikum khalfa al-imam wal imamu yaqra. Mara tatu akasema maneno hayo. Faqala qailun, akasema msemaji, au qailuna, au wasemaji, inna lanaf'al, hakika sisi tunafanya. Qala, Mtume akasema kuwaambia, fala taf'alu, basi msifanye. Waliyaqra ahadakum, waliyaqra ahadukum, na asome mmoja wenu, bifatihatil kitab, suratul Fatiha, fi nafsihi, katika nafsi yake. Asome mmoja wenu suratul Fatiha katika nafsi yake. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, faqra'u ma tayassara min, someni kilicho chepesi kutokana na Qur'an.
Waqala azza sha'nu walaqad atainaka sab'an min almathani, na wallahi hakika tumekupa aya saba zenye kusomwa mara kwa mara, makshudo yake Suratul Fatiha, wal Qur'an al-azim, na Qur'ani iliyokuwa tukufu. Rawa al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari, an Abi Sa'id ibn al-Mu'alla qal marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alipita Mtume rehma na amani ziwe juu yake, wa ana usalli, na mimi ninasali, fadaani, akanita nikiwa kwenye swala, anaelezea huyu. Falam atihi, sikuitika, hatta sallaitu, mpaka nikaswali na mimi nikamaliza. Thumma ataitu, kisha nikamwendea Mtume. Faqala, akasema Mtume kuniuliza mimi, ma manaka antati, jambo gani limekuzuilia hata usije, hata usiniitikie? Faqultu, nikamwambia, kuntu usalli, nilikuwa ninasali. Faqala, Mtume akasema, alam yaqulillah, hivyo hakusema Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, istajibu lillahi, muitikieni Allah, walirasuli, na mtume wake, idha daakum, pale ambapo wanapokuiteni. Hii aya ina ufahamu mafuhumu makubwa maeneo mbalimbali inaelezea. Maana yake sasa hivi tumemsikia muadhini. Muadhini maana yake anawaita watu kwa kusema hayya ala sala, hayya ala sala, njoni katika swala. Anawaambia watu njoni katika swala. Hayya ala alfalah, njoni katika uokovu. Anawaita watu akiwaambia Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Kwa hiyo mabiashara yenu, mambo yenu yote acheni, Allah ni mkubwa, ametwita humu. Unaonaje leo akija kiongozi wa nchi akasema nyote nyetokeni njoni huku, hata dakika 10 haifiki, watu wataondoka waende. Kwa nini? Ni mkubwa katika nchi. Sasa Allah ndio ambaye kakuumba wewe na kawaumba wote wa ulimwengu mzima. Unapata ujasiri gani wakati ambapo unasikia Allahu akbar, hayya ala salah, hayya ala alfalah, we bado ndo kwanza unaendesha vikao, ikiwa maofisini, ikiwa mitaani, ikiwa kwenye wizara ama sehemu inapokuwa tayari muda wa swala umefika, Waislamu tuache kila kitu. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya swala, hakuna kitu kikubwa zaidi ya kuitikia wito wa Allah. Acha jambo lako, elekea ukatekeleze ibada. Utakapomaliza ibada, rudi ukafanye jambo lako. Lakini utamkuta mtu yuko bize toka asubuhi, yuko kwenye vikao, anaanza vikao asubuhi mpaka jioni, hana swala, hana chochote. Ni msiba wa Waislamu. Na alafu mtu huyo ni Muislamu tena. Wengine pale ukikurubia muda wa swala ndo huvianzisha hivyo vikao vyao kwa nyakati zile. Ni makosa kabisa. Mtume alikaa vikao na maswahaba wake, Mtume alipanga mambo yake na maswahaba wake, lakini walikuwa wakichunga nyakati zao, wakichunga nyakati za ibada. Ya ayyuhalladhina amanu, ndio sisi hapa tulioamini na wengineo waliokuweko maeneo mbalimbali. Istajibu lillahi, muitikieni Allah, walirasuli, na mtume wake, idha daakum, pale ambapo wanapokuiteni. Thumma qala, kisha akasema mtume kumwambia huyu bwana, ala uallimuka a'dham sura, hivyo sikufundishi sura iliyokuwa tukufu, fil Qur'ani, katika Qur'an, sura iliyokubwa katika Qur'an, qabla an akhruja min almasjid, kabla sijatoka msikitini. Fadhahaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liyakhruja, Sasa Mtume akawa anaenda atoke, fadhakkartuhu, anasema nikamkumbusha. Faqala alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote zinastahili kwa Allah. Hiya sab'ul mathani, ni aya saba zenye kusomwa mara kwa mara. Wal Qur'anil azim, na Qur'ani iliyotukufu, alladhi utituhu, ambayo nimepewa mimi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ni maneno yanayotoka kwa Allah, tena ni maneno yaliyojaa ufundi ndani yake, ambapo hakuna hata mmoja anayeweza kuleta mfano wa Qur'an. Kitabu cha Qur'an kimebeba matukio ambayo yatakayokuja mbele, hayajatokea, lakini Qur'ani imeshayazungumza, jambo ambalo hakuna hata mwandishi mmoja katika ulimwengu anayeweza kuyaelezea matendo ya mbele yakatokea kiuhalisia wake. Lakini Allah alipoteremsha Qur'an akaiweka ile habari ya yule bwana aliyemwambia mkewe, anti kadhahari ummi, na kuona wewe kama mgongo wa mama yangu. Allah alikwisha kuiteremsha Suratul Mujadila, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah. Hii sura iliteremka kabla ya kutokea hili tukio, ilikuwa ipo. Mtume alipofanya kosa la kuiharamisha asali, kabla ya kufanya hilo Qur'ani imeshakuja, ishatayarishwa aya yake. Kwa hakuna anayeweza kuandika riwaya yake au tamthilia yake ikawa inaendana na matukio ambayo hayajatokea mbele, yatatokea. Ni Qur'ani tu peke yake. Wanasema alladhi utituhu, ambayo nimepewa. Wa an sayyidina Abi Huraira, Abu Huraira anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mtume amesema ummul Qur'ani hiya sab'ul mathani, mama wa Qur'an ni aya saba zenye kusoma mara kwa mara, aya za Suratul Fatiha zile. Tena aya hizi ni tiba, na aya hizi zilitumika akatibiwa mtu ambaye alitafunwa na nyoka au nge akapona. Katika habari ya wale vijana waliopita mahala wakawakuta watu wakaomba ugeni pale, wale watu wakawakatalia kuwapa ugeni, wakapita wanaondoka. Tamaki kiongozi wao pale akatafunwa na nyoka au nge mmoja kati ya mdudu huyo, akapata maumivu makubwa, anatafutwa nani daktari, nani tabibu wa kumtibu, hawampati. Wakumbuka labda katika ule msafara anaweza akapatikana mtu mle, wakafuata, jamani, marra, nani ambaye anaweza kumtibu mtu wetu ambaye kapata na jambo kadha kadha? Basi akatokea mle, mimi naweza kufanya, lakini kwa makubaliano, maana tumetaka mtupogeni, mmekataa, tukubaliane, tunamtibu lakini mutupe kiasi cha mbuzi, sijui kama mbuzi 50 au ngapi. Alikubaliana, basi sawa, hakuna tatizo. Yule bwana akaenda pale na wenziwe wakamsomea Suratul Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wengi tukisoma soma Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, kila harfu na mahala pake. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Akamsomea zile Suratul Fatiha, kisha akawa anamtemea temea mate kwenye lile jeraha, akapona. Ndiyo katika Sahihul Bukhari kuna mlango maalumu unaitwa babu ruqiyati bifatihatil kitab, mlango wa ruqya kupitia Fatihatil Kitab, Suratul Fatiha. Kwa sura hii ni sura ambayo ina mambo makubwa, ni sura ambayo inataka utulivu mkubwa wakati wa kuisoma, ni sura ambayo inasomwa kwa msomo zaidi ya mmoja. Suratul Fatiha hii katika njia zile za usomaji, kuna baadhi ya maeneo hawa wamepita hivi, hawa wamepita hivi, na wote ni sawa sawa.
Tunatahadharisha tu kwa wale ambao hawafahamu masala hayo, wasikopilie tu wakasikia kwenye redio na wao wakafuatishia. Ikaja kuwa kama ya Umar bin al-Khattab na Hisham bin Hakim. Mara moja Umar bin al-Khattab alimsikia bwana mmoja akiitwa Hisham bin Hakim akisoma Suratul Furqan. Akamsikia, lakini kile kisomo alichokisoma kilikuwa kwake ni kigeni, yeye hajasikia utaratibu ule. Akaenda akamkabasa, kamkunja nguo hivi, anaambia, nani alokuambia uiharibu Qur'an usome namna hivyo? Unasoma lam yaqra'niha Rasulullah, Mtume hajanisomea mie, hajanisomesha kama hivyo. Ikawa mbinde pale. Akaambia Mtume mie kasoma hivi nimemsikia, itabidi pale mzozo, twende kwa Mtume. Wakaenda Mtume Umar anamwambia, ya Rasulullah, nimemsikia huyu akisoma Suratul Furqan, akisoma bi ahrufin kathira, kwa harfu nyingi, wewe hukusoma harfu nyingi, hukunisomea mimi. Mtume akamwambia mwache kwanza. Umar alikuwa yeye alikuwa hataki masahara, yani mara kwa mara mara ankutolea upanga, na yeye alikuwa sana akipenda upanga upanga, na kweli rai zake nyingine hukubalika, akisema upanga upanga rai yake hukubalika, hata kama mtume hajaichukua, lakini nakuja aya kusapoti. Akaambia mwachie. Alipomwachia akaambia hebu soma, akasoma. Alipomaliza mtume akamwambia hakadha unzilat, hivi alivyosoma ndivyo imeteremka Qur'an hii sura. Na we Omar, hebu soma hivyo unavyosoma wewe. Na Omar akasoma, mtume akasema hakadha unzilat, hivyo ulivyosoma wewe ndivyo ilivyoteremka. Sasa ni kuonesha kwamba Qur'ani inasomwa kwa njia nyingi, kwa njia nyingi, lakini inahitaji kwamba ziwe zinafahamika ndio ziwe zinasomwa. Kwa Suratul Fatiha ni ummul kitab, ni ummul Qur'an, ni sab'ul mathani, ambapo swala haitokamilika wala haitosihi isipokuwa lazima isomwe Suratul Fatiha. Insha Allah nadhani tufike hapo, sababu hali ya hewa haiko vizuri huko. Tutakuja kuendelea katika darasa inayokuja ili tumalizie mlango huo, alafu tuje kuingia mbele mlango wa kisomo cha bismillahi katika Suratul Fatiha. Je, tusisome? Mbona wengine tunawaona tu Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, haisomi. Je, wanasemaje wanawazuoni? Haisomi kabisa, inasomwa kwa siri au katika Suratul Fatiha siyo aya au vipi? Tulisema nyuma kuna masala ya khilafu yanapokuja yanatakiwa yatolewe ufafanuzi. Inawezekana mtu ana jambo lake, yeye ndiyo msimamo wake uko hivyo, lakini pengine katika uhalisia na sheria ikawa kwamba iko njia nyingine ambayo imekuja katika mapokezi ya sahihi, nayo pia inakubalika. Asizungumze akazungumza vile anavyotaka yeye. Masala ya kiilmu haende hivyo, watu wabainishie, kuna waliopita hivi na kuna waliopita hivi, na kuna kaulu rajih, kauli yenye nguvu iko hivi. Kwa hiyo wenye kwenda hivi, hayo ndio masala ya kisheria yenye ya ikhtilafu yanakwenda kama hivyo. Maana yake kwa huambii itakuwa unawafichia hadithi nyingine. Sasa darasa tutakuja kuweka wazi juu ya sura ya kisomo cha bismillah katika Suratul Fatiha, Allah akituafikisha. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna.
Hii ni Annisaa TV.